Vijana mbalimbali wanaojishughulisha na uendeshaji wa pikipiki kibiashara maarufu bodaboda wametakiwa kujiepusha na matajiri wanaowapatia pikipiki kwa gharama kubwa, kwani kufanya hivyo ni kuwanyonya na kuwarudisha nyuma kimaendeleo. Joseph Temba ni mwenyekiti wa waendesha bodaboda na bajaji wilaya ya Temeke. Hapa anasema.
Tunazungumzia masuala ya kuwatoa vijana katika mikataba umiza na kuwapeleka katika mikataba nafuu, ambayo tumeitia baadhi ya makampuni waongee nao, waulize maswali, waweze kujua nini ambacho kinachohitajika wao wakifanye. Wilaya Temeke tumekopesha bajaji mpaka saizi katika benki yetu ya NMB tunaweza tukawa tunadaiwa zaidi ya milioni 500, ambayo chama cha CMPD ndio kimekuwa kama dhamana mkuu kwa hawa madereva wote ambao wapo chini yetu sisi ambao wamekopa kupitia benki yetu ya NMB. Kwa hiyo leo wako kwa ajili ya kupata mafunzo, elimu na mwongozo wa jinsi ya kufanya marejesho ili wafahamu faida ya kurejesha kwa wakati na faida ya kuchelewesha ni ipi.
Mpaka sasa hivi kiukweli vijana mwamko wao bado sio wa kuridhisha, kwa sababu hawaamini sana kama wanaweza kupata vyombo vyao wenyewe kwa masharti nafuu kama ilivyo kwa CMPD. Bado watu hawaamini, lakini bado naendelea kuambia masharti ni nafuu, vyombo vipo, vyombo vinatoka. Mimi mwenyewe nina chombo, ni shahidi wa kwanza. Ni issue ya uvumilivu, sababu ni masuala ya kibenki, na benki unajua ni taasisi kubwa, ina hatua zake za kiuongozi na mifumo ya kipesa mbalimbali. Kwa hiyo lazima zile hatua zifuatwe. Kwa hiyo ni issue ya kuvumilia, ndani ya mwezi mmoja, wiki 5 mpaka 6, chombo kinakuwa kimetoka.
Mimi nikiwa kama mweka hazina mkoa, kazi yangu ni kutafuta fursa kwa vijana wetu ili waweze kuondokana na umaskini, kwa sababu Mama Samia Suluhu yeye kazi yake kubwa ni kuhitaji vijana waondokane na umaskini, tuweze kuwa wajasiriamali tunaojitegemea kutoka taifa la Tanzania kwa kuweza kulipa kodi ndani ya taifa letu, kuimarisha uchumi wa taifa letu. Kwa hiyo ndio maana tumekuja hapa. Kwa hiyo hii leo ni tukio zuri, ni tukio la mahusiano kati ya sisi na vijana wetu, lakini pia tunamshukuru Mungu NMB kwa kutusapoti na makampuni mengine yote kutusapoti kuwa kimbilio lao kwetu.